Karibu mtazamaji wa Ulinzi Channel. Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax ametembelea mradi wa ujenzi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa eneo la Kikombo, wilaya ya Chamwino, jijini Dodoma tarehe 28 Septemba 2021. Akiwa eneo la mradi wa ujenzi, Mheshimiwa Waziri alipatiwa maelezo ya jumla na mkuu wa timu ya watekelezaji wa mradi huo, yani Task Force Commander Kanali Zabron Mahenge, kuhusu maendeleo ya mradi kabla ya kutembelea na kukagua kwa lengo la kujionea hatua mbalimbali zilizofikiwa katika ujenzi huo. Kanali Mahenge alimweleza Mheshimiwa Waziri kuwa makao makuu hayo kwa pamoja yatagawanyika katika maeneo makuu matatu, ambapo eneo la kwanza litakuwa ni ofisi ya Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa makao makuu. Eneo la pili litakuwa ni ofisi ya makao makuu ya jeshi na eneo la tatu litakuwa ni ofisi ya wakuu wa kamandi wa JWTZ. Aidha, Kanali Mahenge amesema mradi huo unatekelezwa kwa kutumia timu ya wataalamu, yani technical team, inayoundwa na wanajeshi pamoja na vijana wa JKT. Mshauri mwelekezi wa mradi huo ni Wizara ya Ulinzi na JKT, yani Mod Consultant Unit. Vifaa vyote vya ujenzi vinavyotumika katika ujenzi huo vinazalishwa hapa nchini. Kulingana na mkataba wa mradi huo, unatarajiwa kukamilishwa ifikapo mwakani mwezi wa Machi. Mara baada ya kutembelea eneo la mradi, Mheshimiwa Stergomena Tax ameonekana kuridhishwa na hatua iliyofikiwa. Pia amepongeza kazi kubwa na nzuri inayofanywa na watekelezaji wa mradi huo. Hatua iliyofikiwa ni kubwa sana na inaridhisha sana. Ninawapongeza sana kuanzia mkuu wa majeshi na timu nzima kwa kufanya kazi hii kwa bidii, kwani kazi hii inafanyika kwa weledi mkubwa na viwango vya hali ya juu, alisema.
Nimetembelea hapa Kikombo kuja kuangalia maendeleo ya ujenzi wa makao makuu ya jeshi, lakini pia hili jengo ni jengo ambalo litachukua ofisi za makao makuu ya jeshi, lakini pamoja na wizara. Kama ambavyo tumeona, tumetembea pamoja. Hatua iliyofikiwa ni hatua kubwa sana, inaridhisha, na ninawapongeza sana kuanzia mkuu wa majeshi na timu nzima kwa kufanya kazi hii kubwa. Ni kazi inayofanywa na jeshi kama mtakavyoona na mlivyotembea kwa weledi wa hali ya juu na viwango vya hali ya juu. Kinachofurahisha pia ni kwamba malighafi inayotumika kwa kiasi kikubwa ni malighafi kutoka hapa nchini kwetu. Watendaji wanaofanya kazi hii ambayo imeiona inayofurahisha ni watendaji kutoka jeshi letu. Kwa hiyo tunajipanga, kama mnavyofahamu, kuna maelekezo kutoka serikalini kwamba tukamilishe maofisi yetu haraka iwezekanavyo, na sisi tunajipanga, tunatarajia kwamba kufika mwezi wa 3 mwakani hili jengo litakuwa limekamilika. Ni jengo kubwa, jengo la ghorofa 4 ambalo kuna wing itakuwa ni wing ya wizara, kuna wing itakuwa ni wing ya makao makuu ya jeshi na taasisi nyingine za jeshi. Kwa hiyo ni jengo kubwa, ni kazi kubwa. Kwa hiyo kuikamilisha kwa mwezi wa 3 ni commitment kubwa na itahitaji kufanya kazi usiku na mchana, na hii commitment imetolewa na watendaji kwamba kweli watahakikisha kwamba kazi hii inakamilika. Kwa hiyo ndo kitu kikubwa kilichonileta hapa. Nimeridhika na maendeleo na kuwapongeza sana wanaofanya kazi hii. Jana nilitembelea makao makuu ya jeshi, pia nimepata fursa ya kuonana na jeshi, watendaji wake na kulielewa jeshi na kujiwekea mikakati. Jeshi letu liko imara, tuendelee kuwa na amani kwamba tuko katika mikono salama katika nchi yetu. Asante.
Ujenzi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa ulizinduliwa na kuwekewa jiwe la msingi na aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya 5 na amiri jeshi mkuu hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli tarehe 25 Novemba 2019, ambapo alitoa shilingi bilioni 10 kwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ kwa ajili ya kuanza ujenzi wa makao makuu ya Ulinzi wa Taifa. Hii hapa ni Ulinzi Channel. Asante, endelea kutufuatilia.